Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Cha kufanya subscribe channel hii ili usipite na yale yaliyo mengi ya usio michezo pindi tunapo yaweka. Baada ya kutamatika kwa michuano ya makombe ya mataifa Afrika AFCON, huku mwenyeji Cote d'Ivoire akibuka bingwa wa michuano hiyo kwa mwaka huu, lakini pia taifa la Kongo kutolewa katika ile nafasi ya kuwania mshindi wa tatu na Fiston Kalala Mayele kutupwa nje ya mashindano hayo kwa maana ya kutolewa na kushindwa kupata nafasi ya tatu katika mashindano hayo. Kumekuwa na maneno mengi katika mitandao ya kijamii hususan ni usiku wa kuamkia leo baada ya Fiston Mayele kuposti na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kuwa kuna tatizo gani ya yeye kuchezea katika ardhi ya Tanzania au nini hasa amewakwaza mashabiki na wapenzi wa soka wa Tanzania, hivyo kwa kuanza kumtupia maneno ya kejeli na kumtukana katika mitandao ya kijamii. Haji Manara amekomenti katika komenti hiyo akimwambia bwana Fiston Kalala Mayele, emfuta hicho ulichokiandika sio kitu chema. Lakini Fiston Mayele amemjibu na kusema kuwa kuna baadhi ya viongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wakimtupia maneno na wengi zaidi wakimtumia majini. Ni maneno ambayo ameandika Fiston Kalala Mayele akimjibu Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye ameandika, my friend, kila jina zuri wanayanga tumekupa, kila heshima uliostahili kwa kile ulichofanya kwetu tumekuonyesha. Tulikuita mfalme na mimi nikawa natanguliza jina la King Pele kabla ya utajo wako. Nilikuimba kwa kila nyimbo yenye hadhi, ukawa ukienda hata kanisani Jumapili unakaa viti vya mbele, hata kwenye profile yako ya Insta umeandika ni top scorer wa CC Cup 2023, ni connection direct na klabu ya Yanga. Ulipoziakiwa na wapinzani wetu na baadhi ya wachambuzi wana Yanga ndio waliosimama na wewe. Unakumbuka ile vita ya top scorer na George Mpole? Huna kumbukumbu nzuri na wananchi hata katika hili. Ulichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe. Ulipokuwa ufungi ulinangwa mno, lakini wanayanga tuliendelea kukutia nguvu na kukupa ujasiri. Uliandikiwa makala nyingi na baadhi ya wachambuzi wanaokuchuuza leo. Tukatoka hadharani kukutetea bila haya. Mimi binafsi ndio binadamu niliyekuposti mara nyingi katika miaka hii kuliko yoyote yule. Mshindani wako maybe ni Zailisa. Inawezekana wachache miongoni mwetu wanakosea, lakini kuitaja Yanga na Tanzania yetu katika andiko lako sio sawa. Ni wananchi waliokuwa wakibezwa zaidi kwa wewe kutopata muda mwingi na kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya wako. Mimi napenda mno na wewe na nchi hii najua, lakini acha nitumie platform ile ile uliotumia wewe kukuasa kitu. Huku mitandaoni huwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe Messi au Ronaldo. Hii dunia nyingine kabisa na inajitegemea, na kama unaendelea kutumia social media tambua hilo na huna budi kukubali. Ikiwa rais wa nchi anabezwa mitandaoni, itakuwa wewe mwenzio na posti hadi Ijumaa Karimu, anatokea mtu anakutusi bila sababu. By the way, hata wewe ulitucharura baada ya mechi yenu na Morocco, iweje ukasirike ukiguswa kidogo? Vumilia, na hizo ndizo raha na kalaa za Instagram. Usiingizwe mkenge na watu ambao unawaita mashabiki wetu wa shamba, ili hali wao kutwa wanawabeza wachezaji wao hadharani, alafu wasichokijua bora ushamba kuliko undingili. Nimalizie kwa kukwambia Yanga hatuna kinyongo na wewe na tunathamini sana mchango wako kwetu, na stili tunakuombea heri nyingi huko ulipo. Kiufupi wewe bado ni shujaa wetu na alama yako haitafutika pale Jangwani. Ni maneno ya Haji Sunday Manara aliyemwandikia Fiston Kalala Mayele kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho Fiston Mayele amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa anatukanwa na kubezwa na mashabiki wa klabu ya Yanga. Hivyo Haji Sunday Manara amemtia moyo na kumwambia hata huo umaarufu alionao, hata heshima hiyo alionayo, hata yeye kufika huko aliko ni mchango mkubwa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo hana haja na hatakiwi kabisa kuisema vibaya klabu hiyo na wanachama, akiwemo maraisi wa klabu hiyo Engineer Saidi na makamu wake Arafat Haji. Hivyo Haji Sunday Manara amemtupia hiyo Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako juu ya hili linaloendelea Fiston Kalala Mayele na klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Je, Mayele anazingua au nini hasa kimetokea katika pande zote mbili? Tupia maoni yako kwa upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale yaliyo mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka.